Nakueleza hivi ni Simba ya peke yake.
Sasa Mpanzu akikolea hapa itakuwaje?
Sasa acha hiyo swala la Mpanzu na huyu mwingine anayetoka upande wa pili. Shughuli hii itakuwa kazi.
Upande wa pili nani?
Habari zinajulikana, zishajulikana. Kwani wewe bado una? Habari zinajulikana.
Hapa kome.
Wewe habari leo mchana hujapata habari mpaka bidai? Wewe uko wapi ndugu yangu? Uulize wenzako watakwambia.
Upande wa pili nani? Niambie wewe.
Eh? Bwana.
Nani?
Ni Max bwana, hiyo sio siri tena. Max MZENGELI sio siri. Mwana Simba ndo wanamalizana naye muda si mrefu. Yeah.
Anakuja Simba Max.
Yeah, kama walivyomchukua Chama Simba nao wanamchukua Max.
Kwa upande Max, upande Mpanzu.
Yeah.
Upande Kibu.
Kama hajaenda Kongo walishindwa kumalizana naye. Simba wameka mzigo kwa muda wote anaondoka. Hizi ni habari ambazo ni za kusadikika. Ama zinaanza na tetesi, mwisho wa siku utakuta ni kweli. Kwa hiyo ndo habari ambayo ondoka nayo kama uko hujui. Ndio hiyo hapo.
Max anakuja kucheza nafasi gani pale?
Ni winga ya huku, afu winga huku tunampeleka Elia. Alafu namba 9 Ateba, namba 6 hapa tunampeleka Kagoma. Sasa mwenyewe utajua tutafanyeje sasa. Ndio tutafanyeje sasa? Maana huku ukiangalia kuna watu kwa benchi wenye uwezo na waliocheza na uwezo. Si kama leo ulivyoona. Kuna watu wako benchi wana uwezo na wanaocheza na uwezo. Ndio Simba hii ambayo tunaitayarisha. Ambayo Simba hii itatisha sana barani Afrika.
Ukiacha Max, dirisha dogo unategemea kuona nini kwenye usajili wa dirisha dogo?
Dirisha dogo kwanza Simba itasajili watu wengi. Watasajili wachache ili waungane na kina FEI Toto. Umeona maana? Wakiungana na hawa ni Simba ambayo itaonekana itakuwa ni tishio, sio ndani ya nje tu.
Sio tukimbiza taratibu. Ni Max au ni Faisal?
Sasa si mwingine, huyu si mwingine, huyu si mwingine.
Max anakuja na Faisal na
Kwani mtoto huyu anatokea wapi? Si timu nyingine. Huyu anatokea timu nyingine.
Naye
Sasa si ndio dirisha dogo hilo? Sasa tufanyeje sasa?
Faisal ndani.
Sasa baba mimi sizungumze mambo mengine. Mimi naona hapa tuishie hapa bana, sasa nkalogwa. Tuwe nkalogwa tuishie hapa. Mungu awabariki sana siku ya leo. Mungu awabariki siku hii ya leo. Asanteni sana. Mungu awabariki sana.